Askari wa jeshi la polisi mkoani Njombe anatuhumiwa kumuua kwa kumpiga risasi askari wa jeshi la wananchi JWTZ anayedaiwa ni mchumba wake kwa kile kinachoelezwa ni huenda mgogoro wa mapenzi. Emmanuel Kalemba ndiye anatueleza zaidi.
Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa majirani wa mtaa wa Jeshini, kata Maguvani iliyopo katika mji wa Makambako, wanasema marehemu Neema Masanja aliyekuwa askari wa jeshi la wananchi kikosi cha 514 KJ Makambako amepigwa risasi na askari polisi PC Zakayo Doto ambaye anadaiwa kuwa ni mchumba wa marehemu, huku sababu za mauaji zikiwa bado hazijafahamika.
Yule mpangaji alipopanga nyumba mpaka ikaonekana yule binti sehemu hizi amenigwa sehemu za shingoni huko. Unaona? Sasa baada ya kumpiga zile, baada ya hapo ndio akaona sasa tumie nini? Silaha, kwa sababu silaha ilikuwa ndani ya begi. Ndio akampiga risasi.
Chanzo kabisa ambacho kinazungumziwa na watu wengi ambao walikuwa eneo lile ni kwamba kuhusiana na mapenzi, ila sidhani kama kuna mtu ambaye ana taarifa kamili juu ya hilo.
Mganga mfawidhi wa hospitali ya mji wa Makambako Daktari Kesha Ngunda anakiri kupokea mwili wa marehemu Afande Neema Masanja ambao ulifikishwa hospitalini hapa kwa ajili ya uchunguzi.
Na uchunguzi tumeufanya na mwili tumewakabidhi ndugu wa marehemu kwa ajili ya kuweka mochwari hospitali ya Ilembula.
Nimefika eneo la tukio na kuzungumza na mmiliki wa nyumba hii ambaye anaelezea namna tukio lilivyokuwa.
Nilikuwa chumbani, nimesikia mlio wa bunduki, melia mara mbili. Mimi nikamwambia mke wangu, nikasema kwamba hili ni kama ni mlio wa bunduki. Akasema ni kweli. Baada ya dakika kama dakika moja hivi nikaona kuna mtu anapiga kelele analia. Hasa mke wangu akafungua pazia kuangalia, akaona kuna mtu anapita ambaye ni mdogo wake sasa na marehemu.
Kamanda wa polisi mkoa wa Njombe, kamishna msaidizi wa jeshi la polisi Pudensiana Protas anathibitisha kutokea kwa tukio hili.
Chanzo cha mauaji hayo bado kujulikana kwa sababu marehemu ameshafariki na mshtakiwa ametoroka.
Baada ya kufanya tukio hilo la mauaji, askari huyo wa jeshi la polisi ametelekeza silaha na kutoroka, ambapo mpaka hivi sasa anatafutwa ili kufikishwa katika vyombo vya sheria. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.